Mbunge linauliza, je, ni lini serikali itajenga jengo la OPD, yaani wagonjwa wa nje, katika kituo cha afya cha kata ya Kaloleni wilayani Busega? Swali hili linaelekezwa katika wizara ofisi ya Rais TAMISEMI na naibu waziri Festo Dugange anaenda kutoa majibu.
Mheshimiwa Spika, kituo cha afya Kiloleli ni miongoni mwa vituo vya afya 202 kongwe na vyenye miundombinu pungufu ambavyo vinahitaji ukarabati mkubwa ili kuendana na mahitaji ya sasa ya utoaji wa huduma za afya. Mheshimiwa Spika, serikali itavifanyia ukarabati na kujenga majengo muhimu katika vituo vyote kwa awamu, kikiwemo kituo cha afya Kiloleli katika halmashauri ya wilaya ya Busega ambacho kitajengewa jengo la wagonjwa wa nje OPD. Asante.
Mheshimiwa Esther Midimu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha za ujenzi wa hospitali tatu mpya za mkoa wa Simiyu na vituo vya afya 13. Namshukuru sana na vyote vinafanya kazi. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hospitali za wilaya za mkoa wa Simiyu na vituo vya afya vina upungufu wa wafanyakazi, je, ni lini serikali itatuletea watumishi wa kutosha katika hospitali hizo? Swali la pili, hospitali ya wilaya ya Itilima haina gari la kubeba wagonjwa. Gari wanalotumia wanaenda kuazima kituo cha afya Ikindiro. Je, ni lini serikali itatuletea gari ya kubeba wagonjwa katika hospitali ya wilaya ya Itilima?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge, amefuatilia kwa karibu sana swala la watumishi katika hospitali za halmashauri katika mkoa wa Simiyu. Lakini nimhakikishie tu kwamba katika ajira zote zilizopita, miongoni mwa mikoa ambayo ilipewa kipaumbele cha kupewa watumishi wengi zaidi kwa sababu ya upungufu wa watumishi katika halmashauri hizo ni halmashauri za mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba kila kibali cha ajira kitakapojitokeza, na hivi karibuni Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha ajira zitatangazwa wakati wowote kuanzia sasa, tutahakikisha tunaipa kipaumbele mkoa wa Simiyu pamoja na halmashauri zake ili hospitali za halmashauri ziwe na watumishi wa kutosha. Lakini pili, kuhusiana na magari ya wagonjwa, magari ya wagonjwa yanatolewa katika halmashauri zetu ili atoe huduma kwenye vituo vyote pamoja na hospitali ya halmashauri. Si kila kituo cha afya kitakuwa na gari lake na kujitegemea la wagonjwa kwa sababu ya utaratibu wa cascade supervision pamoja na referral system. Kwa hiyo niwaombe tu halmashauri ya Itilima watumie hilo gari ambalo lipo kwenye kituo cha afya kwa ajili ya rufaa pia katika ngazi ya halmashauri, wakati serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kupeleka gari jingine la wagonjwa. Asante.